Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kufuatia shambulizi la bomu na risasi Kenya, rais asema nchi yake ni salama licha ya kuwa katika tahadhari ya hali ya juu. Serikali ya Marekani yaendelea kufungwa kwa siku ya 26 sasa, huku Rais Trump akisisitiza kupewa zaidi ya dola bilioni 5 za kujenga ukuta. Naitwa Mary Mgawe na hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Karibu kupata habari zenye uchambuzi yakinifu. Zaidi ya raia 700 wa Kenya wameondolewa salama katika hoteli ya Dusit na majengo ya jirani eneo la Riverside lililokumbwa Jumanne na mashambulizi ya bomu na mapigano ya bunduki jijini Nairobi. Akihutubia taifa akiwa katika ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta ametoa salamu za pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wao katika shambulizi hilo la kigaidi hapo jana na kusema kuwa shughuli za kukabiliana na wahalifu walioshambulia eneo la Dusit imekamilika na kwamba watu 14 wamefariki na mamia kuokolewa.
We are grieving as a country.
Tunaomboleza kama taifa na tunaomboleza pamoja na watu walioathirika kutokana na tatizo hili. Tunawaombea majeruhi wote wapone kwa haraka.
Mbali na raia wake, Kenya ina wanadiplomasia kutoka nje, wafanyakazi wa misaada na wafanyabiashara wanaofanya operesheni zao katika nchi hiyo, lakini Rais Kenyatta amesisitiza kuwa wako salama nchini Kenya.
We are also on highest alert.
Tunachukua tahadhari ya hali ya juu na tutaendelea kuwa hivyo. Na wahakikishia Wakenya wote na wageni kutoka nje kuwa mko salama nchini Kenya.
Wakati huo huo, huzuni na vilio vilitanda katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo jijini Nairobi baada ya familia zilizopoteza wapendwa wao katika shambulizi la kigaidi la jana jijini humo kupata nafasi ya kutizama miili ya waliofariki, huku walioshindwa kustahimili uchungu wa kuwapoteza wapendwa wao wakizirai katika eneo hilo. Shirika la Msalaba Mwekundu linatoa ushauri na saha, wakati wanafamilia pia wakipokea miili ya ndugu zao kwa ajili ya mazishi. Watu 14 wamethibitishwa kufariki na mamia kujeruhiwa. Shambulizi hilo aidha limewakutanisha Wakenya katika zoezi la kutoa damu kwa ajili ya majeruhi ambao wamelazwa katika hospitali tofauti jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Babdi amekuwa maeneo hayo na kuzungumza na baadhi ya wanafamilia waliopoteza wapendwa wao na vilevile watu waliokuwepo katika eneo la tukio hapo jana.
Mimi kwenda kupita gari yangu kidogo, nikasikia pwa mlipuko. Kwenda kuinama kidogo tu, nikasikia ingine chua, hapo ndio ilinipatia. Mimi nikalala chini, alafu nikatembea mpaka nyuma ya gari.
Mimi nimepoteza vijana wawili, vijana wadogo dogo sana. Mwingine wameshaoa juzi juzi, hata bado hajapata mtoto. Walikuwa vijana ambao sasa walikuwa wanafanya kazi hapa kwa agency za United Nations, lakini bahati mbaya tumepoteza. Na wale wametuletea hii shida wanabeba jina yetu, wanatumia jina ya Kiislamu. Sisi pia ni Waislamu. Swala ni kwamba kwa nini wanaua bani Adamu?
Pole kwa Wakenya wote waliopoteza wapendwa wao katika shambulizi hilo la kigaidi lililotokea hapo jana. Na tukirejea hapa Marekani, kufungwa kwa baadhi ya idara za serikali nchini hapa kunaendelea, huku Rais Donald Trump na viongozi wa bunge wakibishana kuhusu masuala ya usalama, wakati athari nyingine za kufungwa huko zikianza kujitokeza katika uchumi na huduma muhimu nchini. Mwamoyo Hamza na ripoti kamili kutoka chumba chetu cha habari.
Leo ikiwa ni siku ya 26 tangu kufungwa kwa baadhi ya idara za serikali hapa Marekani, kuna dalili chache za mapatano, huku Rais Donald Trump na viongozi wa bunge wakibishana kuhusu masuala ya usalama katika eneo la kusini kwenye mpaka wa Marekani na Mexico. Senator Republican Lindsey Graham, mmoja wa waungaji mkono mkubwa wa Rais Trump, anasema ana matarajio kuwa wabunge wa pande zote wanaweza kumaliza mzozo huo na kufungua idara za serikali wakati bado mazungumzo zaidi ya usalama wa mpakani yakifanyika.
There's a growing group of senators on the Democratic side.
Nadhani kuna kundi la maseneta walioko upande wa Democratic ambao hawaungi mkono mawazo ya Spika Nancy Pelosi. Unapata dola 1 ya ukuta alafu basi. Kuna Wademokrati wengi wanaotaka kumsaidia Rais Trump kufikia vipaumbele vyake kama watapata kitu kipya.
Kwa hiyo nina matumaini katika saa 24 zijazo kutakuwa na kundi la Warepublican na Wademocratic ambao watamsihi rais kuungana nao na kutoa wiki kadhaa kulifanyia kazi hili na kuona kama kutakuwa na uwezekano wa matokeo ndani ya Seneti.
Lakini haiko bayana kama pande zote zitakubaliana na Trump ambaye amesema Jumatatu kuwa hayuko tayari kupokea mapendekezo yoyote ya kufungua serikali bila fedha za kujenga ukuta.
Nataka hili litatuliwe. Sitaki kuchelewesha, nataka litatuliwe.
Kiongozi wa Wademokrati walio wachache katika baraza la Senate, Chuck Schumer, anatoa wito kwa kiongozi wa walio wengi katika baraza hilo Mitch McConnell kuruhusu upigaji kura wa sheria ambayo tayari zimepitishwa na bunge la wawakilishi kufungua idara za serikali. Habari mpya ni kwamba wachumi wa White House wanasema athari kwa uchumi wa Marekani umefikia mara mbili ya vile walivyofikiria. Na leo pia kamanda wa kikosi cha pwani katika jeshi la Marekani ametuma ujumbe kwa askari wake kusema kwamba hawatapata mshahara wao wa wiki ijayo. Leo White House imealika kwa siku ya pili mfululizo kundi mchanganyiko la wabunge wa Republican na wa Democrat kwa chakula cha mchana, lakini kama ilivyotokea jana, inawezekana wa Democrat wasihudhurie kwa sababu wa Democrat wanaona hili ni jaribio la kuwagawa ili wadhoofike katika ari yao, kwa sababu viongozi wa Democrat Nancy Pelosi, spika wa bunge, na kiongozi wa Democrat katika baraza la Senate Chuck Schumer hawajaalikwa katika chakula hicho cha mchana.
Marekani imekosoa Iran kwa jaribio lake lililoshindikana la kurusha satellite yake. Maafisa wa Iran wanasema jaribio hilo lilishindikana wakati roketi iliyobeba satellite kushindwa kufikia mwendo kasi kamili utakaowezesha kuifikisha katika orbit. Iran inasema jaribio lake hilo la programu zake za satellite hazihusiani na masuala ya kijeshi na litaendelea. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema jaribio hilo la Iran linakiuka azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 2015 linaloitaka Iran kutojihusisha na teknolojia ya makombora ya masafa ya mbali kwa miaka 4. Vikosi vya usalama vimemkamata mchungaji na mwanaharakati wa kisiasa Evan Mawarire nyumbani kwake katika mji mkuu Harare leo hii, wakati ambapo maandamano ya nchi nzima yanafanyika na kuingia siku ya tatu na ya mwisho. Beatrice Mtetwa ambaye ni mwanasheria wa Mawarire amewaambia wanahabari kwamba polisi wanashutumu kwamba amechochea ghasia kupitia mtandao wa Twitter na mitandao mingine ya kijamii. Mawarire aliandika ujumbe na kuweka video mbalimbali katika mitandao ya kijamii kupinga utawala wa muda mrefu wa rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe mwaka 2016 ambao ulizusha maandamano makubwa yaliyoitwa Bendera Hii na kuwa vuguvugu la kupinga serikali. Polisi wa Australia wamesema leo kwamba wafanyakazi wawili wa shirika la ndege la kimataifa wanashikiliwa kwa kushutumiwa kuingiza dawa za kulevya aina ya heroin yenye ubora wa juu katika mji wa Sydney na Melbourne, ikiwa ni sehemu ya mtandao mkubwa wa usafirishaji wa dawa za kulevya. Wafanyakazi wa shirika la ndege la Malindo na wengine sita walishikiliwa na wanausalama mjini Melbourne. Polisi wanashutumu genge la dawa za kulevya la Vietnam lenye makazi yake mjini Melbourne kuingiza dawa za kulevya zenye ubora wa juu zinazokadiriwa kuwa na thamani ya dola milioni 14.4 kutoka Malaysia. Eneo maarufu kunakofanyika maonyesho ya sanaa za jukwaani jijini New York, Broadway, lilizima taa zake hapo jana ikiwa ni sehemu ya kutoa heshima kwa msanii wa kipindi kirefu wa uchekeshaji katika maonyesho hayo, Carol Channing. Msanii huyo alifariki dunia mjini Rancho Mirage, California jana Jumanne akiwa na umri wa miaka 97. Channing alipewa heshima na tuzo ya Tony kwa umahiri wake katika sanaa alipocheza kama Dolly Levi katika miaka 1964.
Na baada ya taarifa hizo kutoka chumba chetu cha habari, tuangalie habari nyingine kwingineko duniani ambapo Umoja wa Ulaya umeiambia Uingereza leo kuwa inaweza kupata makubaliano mapya ya kujitoa katika umoja huo baada ya bunge lake kupinga mpango wa Waziri Mkuu Theresa May Jumanne, lakini tu endapo London itabadilisha baadhi ya matakwa yake muhimu. Akizungumza katika bunge la Umoja wa Ulaya, msuluhishi mkuu wa Umoja wa Ulaya Michel Barnier alitetea makubaliano yaliyofikia awali na serikali ya Bibi May ambao ulipingwa vikali katika bunge la Uingereza Jumatano. Alionya kuwa hatari iliyopo sasa ni kwamba Uingereza inaweza kujitoa Ulaya bila mpangilio mzuri.
Hata hivyo, amesema Umoja wa Ulaya unajitayarisha kuhakikisha hatua yoyote ya Uingereza haitavuruga shughuli za Ulaya nzima. Serikali ya Tanzania imewasimamisha kazi maafisa 6 wanaoshughulikia wakimbizi wakiwemo wakuu wa kambi kwa kuruhusu sare za kijeshi kugawiwa kwa wakimbizi wa Burundi katika kambi ya Mtendeli na Nduta huko Kigoma Magharibi mwa Tanzania. Mwandishi wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Mambo ya ndani wa Tanzania Kangi Lugola, mwezi Septemba mwaka jana, sare za kijeshi zipatazo 1947 ziligawiwa kwa wakimbizi kama msaada kutoka kampuni ya Uniqlo ya huko nchini Japan kupitia shirika la kimataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR.
Haingii akilini, pamoja na kwamba ni misaada. Lazima misaada hii, na ndiyo maana idara ya wakimbizi iko Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa sababu za kiusalama, kwamba kule kwenye chanzo ambako misaada hii inatoka, lazima maafisa wetu wajue nini kimefungwa kwenye marobota haya kabla hata ya kuingizwa makambini.
Ni tukio lisilo la kawaida. Lugola anaeleza kuwa inaweza kuwa na athari mbaya endapo sare hizo zitatumika vibaya, lakini pia inaweza hata kuathiri zoezi linaloendelea sasa la kuwarudisha Burundi kwa hiari wakimbizi walio tayari kufanya hivyo.
Kwa hali kama hii, kwa vyovyote vile, nchi ya Burundi lazima itakuwa na mawazo hasi kwa Tanzania kwamba sare hizi zilikuwa zinalenga sisi kuwapatia wakimbizi kwa maana ya kujiunda kijeshi.
Sambamba na hatua ya kuwasimamisha kazi maafisa hao, serikali pia imeunda tume kuchunguza sakata hilo. Sauti ya Amerika imefanya juhudi za kuwapata wasemaji wa shirika la kuhudumia wakimbizi la UNHCR hapa Tanzania, lakini imeshindikana baada ya kuelezwa kuwa uongozi wa juu wa shirika hilo unaendelea na vikao kujadili suala hilo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Idi Uwesu. Na Russia na Marekani zimesema hakuna maendeleo yoyote yaliyopatikana kwenye mazungumzo kuhusu nia ya Washington kujiondoa kwenye mkataba wa silaha za nyuklia wa mwaka 1987 kwa sababu Marekani inasema Moscow imekiuka masharti. Mkataba huo wa miongo mitatu unaolenga kudhibiti silaha za nyuklia za masafa ya kati na kadri unapinga marufuku, majaribio na matumizi ya silaha za ardhini au makombora yenye umbali wa kati ya kilomita 500 hadi 5500. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Marekani itajiondoa kwenye mkataba huo Februari 2 kutokana na ukiukwaji unaofanywa na Russia. Rais wa Russia mwezi uliopita alisema kuvunjika kwa mkataba huo huenda kukahujumu udhibiti wa silaha. Ameongeza kusema kuwa anakaribisha mataifa mapya yanayotaka kujiunga kwa mkataba huo. Na katika taarifa nyingine, ikiwa ni siku ya 26 toka serikali ya Marekani kusimamisha shughuli zake, wafanyakazi wa sekta ya anga wanatoa tahadhari juu ya usalama katika usafiri wa anga. Takriban theluthi moja ya shughuli za serikali kuu ya Marekani zimesimamishwa kwa kukosekana fedha toka Disemba 22 baada ya Rais Trump kutaka bunge kuidhinisha dola bilioni 5.7 kujenga ukuta katika mpaka wa Marekani na kusini. Maafisa wa viwanja mbalimbali vya ndege wamesema wamepunguza baadhi ya shughuli na kusababisha kuwepo msongamano mkubwa wa wafanyakazi kukabiliana na kazi nyingi. Naam, basi habari kubwa ni kudokeze tu iliyotanda hivi leo katika matangazo yetu haya ya Duniani Leo ni bado tunafuatilia kuhusu ajali ama mkasa mkubwa uliotokea huko Kenya na watu 14 wamekufa katika mashambulizi yanayodhaniwa kuwa ni ya kigaidi. Hii hapa ni Duniani Leo. Siondoke pembeni ya televisheni yako, baadaye kidogo tutakuwa na habari za teknolojia na nyingine nyingi zilizotanda katika ulimwengu huu. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kufuatia shambulizi la bomu na risasi Kenya, rais asema nchi yake ni salama licha ya kuwa katika tahadhari ya hali ya juu.
Serikali ya Marekani yaendelea kufungwa kwa siku ya 26 sasa, huku Rais Trump akisisitiza kupewa zaidi ya dola bilioni 5 za kujenga ukuta. Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Utafiti uliofanywa na shirika la Adam Smith International kwa ushirikiano na shirika la kimataifa la wanawake katika sekta ya madini, ushiriki wa wanawake katika migodi mikubwa ni chini ya 10%. Tuungane na Amina Chombo akiwa katika kiwanda cha kampuni ya kimataifa ya uchimbaji madini cha Base Titanium akizungumza na wanawake katika sekta ya madini huko Mombasa, Kenya.
Hapa ni katika mgodi wa Base Titanium Kwale. Mgodi huu ni maarufu kwa madini yanayotumiwa kutengeza vigae vya nyumba, rangi, mkonga, vipuri vya ndege na baiskeli na kadhalika. Zaidi ya watu 900 wameajiriwa hapa. Kampuni hii ya kimataifa ni kubwa zaidi nchini Kenya na inaongoza barani Afrika kwa kuhusisha wanawake wanaofanya kazi katika migodi. Kwenye shughuli ya uchimbaji madini, vifaa mbalimbali hutumika. Zena Hari, mwanamke pekee kati ya wanaume 78 wanaofanya kazi ya kuvunja ardhi kwa kutumia bunduki hii ya maji, shughuli inayohitaji nguvu zaidi kwa zamu ya masaa 12 kazini. Ni mzaliwa wa pwani ya Kenya, ana umri wa miaka 26. Bila kujua angefanya kazi katika sekta ya madini, anaeleza kuwa uvumilivu na bidii ni ngao kwa kazi hii.
Nilikuja nikafanya kazi na wanaume, sikupata bahati ya kufanya kazi na wanawake wenzangu. Hapo ndio nilipata kujipa ile moyo na nikajipa ile courage ya kufanya kazi, kwa sababu hiyo ndio opportunity nilikuwa nimepata. Nilikuwa nimekaa sana nyumbani na sasa nikasema kazi ni kazi.
Kabla ya Zena kutekeleza majukumu yake, mwanajiolojia mkuu Alice Muringe sharti aoneshe sehemu inayofaa kuvunjwa. Alice ana umri wa miaka 29, alisomea kazi hii baada ya kuona babake akifanya kazi sekta ya maji. Akiwa na tajiriba ya miaka 5 katika kiwanda hiki, ni msimamizi wa wafanyakazi wengine katika kitengo cha jioloji na ufundi, wengi wao ni wanaume.
Ningewashauri kuwa wasiogope, wazidi kuchagua haya masomo na wa enjoy, they should enjoy it as it comes. And na pia tusiangalie sana tuseme masomo ya university peke yake. Kuna masomo katika technical training and vocational training colleges.
Alice anaeleza kuwa wanawake wana nafasi katika sekta ya madini na sio lazima kupata alama za juu masomoni. Zena na Alice ni kati ya wanawake 144 walioajiriwa katika mgodi huu. Je, ni kweli wanawake hawawezi kufanya kazi katika sekta ya madini kama wenzao wanaume?
Kuna dhana potovu ambao wanawake katika sekta ya migodi hawafai kuwa, lakini mimi naweza sema kwamba wale ambao tumewatrain kutoka Base ianze operation, wanawake wengi wao wanafanya kazi vizuri sana.
Wanawake wengi wakiogopa kufanya kazi katika ajira zinazotajwa kuwa za wanaume. Katika kampuni hii ya Base Titanium, 16% ya wafanyikazi wake ni wanawake. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukran sana Amina Chombo kwa taarifa hiyo. Basi bila shaka wanawake wengine wakiona taarifa hii hawataogopa kujiunga kwenye sekta zile zinazodhaniwa kuwa ni kazi za wanaume. Naam, tuangalie taarifa nyingine. Licha ya soko la hisa la Marekani kupata nafuu, baadhi ya maduka makubwa na mashirika ya ndege yanalazimika kurekebisha matazamio na mapato kwa mwaka 2018 baada ya hisa zao kuanguka. Hisa za maduka ya rejareja kama vile Macy's, JCPenney, Nordstrom na Kohl's zimeshuka wakati duka la Sears likijitahidi kufufua tena biashara zake. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Zlatica Hoke ameandaa taarifa inayosimuliwa hapa na Patrick Nduwimana.
Wakati duka la Macy's linatambulika kuuza bidhaa nyingi katika tamasha la biashara la kila mwaka linalofanyika mwishoni mwa mwezi Novemba mjini New York, siku maksusi ya utamaduni wa Marekani wa kutoa shukrani au Thanksgiving, Kitengo cha mauzo cha duka hilo kilisema wiki iliyopita kwamba mauzo ya katikati mwa mwezi Disemba hayakuwa mazuri na hivyo kushusha mapato ya mwaka 2018 waliokuwa wanatarajia. Matokeo yake ni kwamba bei za hisa zilianguka kwa asilimia 18.
If you look at the stock market performance of late,
Ukitazama hali iliyojiri kwenye soko la hisa siku zilizopita, utakuta kwamba wanunuzi walifanya matumizi kwa makini. Hii ni ishara kwamba mnunuzi akiwa mwanaume au mwanamke anatumia fedha kununua kitu cha msingi anachohitaji sana na si chochote kile anachotaka. Haya ni matumizi yanayofanywa kwa makini.
Wafanyabiashara wengine wa rejareja wanasema mauzo yao ya msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka yalikwenda vizuri, hasa wale wanaouza bidhaa kwenye mitandao. Lakini wengine wana wasiwasi kuwa iwapo vita vya biashara kati ya Marekani na China vitaendelea, mambo yanaweza kwenda vibaya.
If we didn't have this tariff situation,
Kama tusingekuwa na mambo ya ushuru kwenye vichwa vyetu, sintofahamu iwapo faida itapatikana, mkanganyiko kwenye mauzo, wasiwasi kuhusu faida, basi soko la hisa litaangalia hali hii kwa njia tofauti.
Mwenyekiti wa Benki Kuu ya Marekani Jerome Powell wiki iliyopita alieleza wasiwasi wake juu ya hali ya uchumi wa dunia, majadiliano yanayoendelea kati ya Marekani na China juu ya kumaliza vita vya biashara vilivyosababisha msukosuko kwenye masoko ya hisa. Lakini kiongozi wa Benki Kuu ya Marekani anasema takwimu zinaonyesha kwamba uchumi wa Marekani utaendelea kukua.
There's good momentum going into this year.
Hali itaendelea kuwa nzuri mwaka huu. Changamoto kubwa ninayoiona ni namna uchumi wa dunia unavyokuwa. Ukitazama hali ya Asia, Ulaya na kwingineko, utaona kwamba uchumi wao unakuwa polepole. Na swali hapa ni je, hali hii itatuathiri sisi kwa kiasi gani? Kuna wasiwasi mdogo kwenye uchumi wa dunia na kwenye masoko ya hisa, na hali hii tunaiona kabisa.
Katika hotuba yake juu ya matarajio ya biashara za Marekani mwaka 2019, mkuu wa baraza la biashara la Marekani Tom Donohue alitupilia mbali mapendekezo yoyote kuhusu kushuka kwa uchumi wa Marekani.
There are some who seem to be determined to talk us
Kuna baadhi wanaojaribu sana kutushawishi kwamba uchumi wetu unashuka, lakini wasiwasi wa kudorora kwa uchumi hauambatani kabisa na hali halisi ya hivi sasa. Pamoja na changamoto zote zinazoonekana Washington, hali ya sintofahamu katika sehemu nyingi za dunia, kushuka kwa bei za hisa kwenye masoko, tunatarajia kuwa na uchumi ulioimarika na hali itaendelea kuwa hivyo miaka ijayo.
Donohue alikiri kuwa vita vya biashara kati ya Marekani na China ambavyo vilifuatiwa na kupandisha ushuru kwenye bidhaa kutoka kila upande, hali hiyo ilikwamisha kukua kwa uchumi wa Marekani. Ameutaka utawala wa Trump kushirikiana na washirika wake kwenye ngazi ya kimataifa ili kuishinikiza China kuheshimu sheria za kimataifa za biashara. Hayo ni wakati ofisa wa Marekani na China wiki iliyopita walipomaliza awamu nyingine ya majadiliano ya biashara kati ya nchi hizo mbili. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, na kama ilivyo ada yetu, mpenzi mtazamaji, kila siku ya Jumatano tunakuletea habari za teknolojia. Na leo katika dawati letu la teknolojia tunakuarifu kuwa kampuni ya Korea Kusini inayotengeneza vifaa vya umeme kwa kutumia miale ya jua imezindua kifaa maalumu chenye lengo la kutengeneza umeme kwa ajili ya jamii ya wafugaji katika kaunti ya Pokot nchini Kenya. Kenneth Bwire anaripoti.
Jamii ya Pokot ni mojawapo ya jamii maskini nchini Kenya. Idadi kubwa ya Wapokot wanaishi jimbo la West Pokot, shughuli yao kubwa ikiwa ni ufugaji. Wengi hawana huduma ya umeme na maendeleo ya kisasa hayajawafikia vikamilifu. Idadi kubwa ya watoto kutoka jamii ya West Pokot hawahudhurii masomo. Kampuni ya elektroniki ya Yolk ya Korea Kusini imebuni mbinu mbadala kuwarai watoto kuhudhuria masomo, huku ikitoa suluhisho la ukosefu wa umeme kwa jamii nzima. Kampuni ya Yolk imetengeneza mashine za kipekee za kuzalisha umeme kwa kutumia miale ya jua. Mashine hizo zinawekwa katika kila shule, lakini hazizalishi umeme wa kutumiwa moja kwa moja, bali umeme unaozalishwa unahifadhiwa kwa kifaa maalum ambacho kwa Kiingereza kinaitwa power bank. Kifaa hicho kinapewa kila mtoto anayehudhuria masomo. Kinahifadhi nguvu za umeme wakati mwanafunzi yupo darasani, na mwanafunzi anapokezwa baada tu ya masomo.
Anavyoeleza mkurugenzi wa kampuni ya Yolk, Sungun Chang.
So while they're waiting for it, they can study. And after the school,
Baada ya masomo, wanafunzi wanapewa kifaa hiki na kurudi nacho nyumbani. Kinatumika na wazazi wao kuongeza umeme kwenye simu zao na kwa ajili ya mwangaza kwa nyumba zao. Kwa hivyo boma linafaidika kwa kuhakikisha kwamba watoto wao wanahudhuria masomo shuleni.
Kulingana na kampuni ya Yolk, wazazi wanastahili tu kushirikiana na kampuni katika kuhakikisha kwamba kifaa hiki kinawekwa shuleni kwa ada wanazokubaliana. Mashine ya kutengeneza umeme kwa miale ya jua sawa na kifaa cha kuhifadhi umeme hakiwezi kuibwa, na kikiibiwa hakiwezi kufanya kazi mahala pale kinapopelekwa. Hata mwanafunzi hawezi kuiba cha mwenzake kwa sababu anapopewa kinawekwa namba ya siri inayoweza tu kutumika na mataa yanayowekwa nyumbani kwa mwanafunzi.
one power milk, you can charge your phone 4 to 5 times because they use
Kifaa kimoja cha kuhifadhi umeme, yaani power bank, kinaweza kuongeza umeme kwa simu yako mara 4 hadi 5 na kuwasha taa kwa muda ya saa 30. Ni muhimu sana kwa kutosheleza mahitaji ya umeme kwa familia katika maeneo ya mashambani barani Afrika. Hawana TV wala friji. Wanachohitaji ni kiwango kidogo sana cha umeme ambacho kwa sasa hawana.
Mashine moja inayogharimu $10,000 ina uwezo wa kuwashawishi watoto 250 kuhudhuria masomo kila siku. Wanachohitaji watengenezaji wake ni ushirikiano na serikali kuu au uongozi wa serikali za majimbo, lengo kuu likiwa kuimarisha kiwango cha elimu katika jamii ya wafugaji. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Naam, basi naona producer yangu alikuwa anataka kuonyesha miji na mitaa ya Washington DC wakati ambapo serikali ikiwa imefungwa na snow iliyopiga mwishoni mwa wiki ikiwa imeondoka. Mimi ni Mary Mgawe, tuonane tena kesho.